Sasa katika hiyo dawa niliyokuwa naiandaa, kizimba chake ndo kizimba cha wadudu hawa mnaowaona hapa, wanaitwa mkumbula, ambao ndo usembe wake huwa hapa. Sasa asili ya wadudu hawa, namna ambavyo huwa hawaachani, ndo tunaenda kupeleka kwenye tafsiri ya hiyo dawa ya mvuto, dawa ya kupendwa, dawa ya kutokuachana, dawa ya kukumbukwa. Tunaenda kuipata kupitia kizimba hiki hapa. Kwa hiyo unapoandaa ile dawa ile yoyote ile ya mvuto ya kupendwa, changanya kijiko kimoja ya usembe huu wa mkumbula. Ukishachanganya hapo kwenye hizo dawa zako za mvuto, ndo zile dawa ambazo nilisema unao uwezo sasa, umeshachanganya na hiki kizimba, ukapaka mkononi namna hii, ima na ukapaka hata kwenye paji la uso, ukaenda labda kwenye makongamano yoyote au mikusanyiko yoyote, kitendo cha kumshika binti tu hivi unaweza ukashangaa unaondoka naye.
Unaangalia PTVTanzania, nawapenda sana. Mwah.
Naam, habarini sasa hizi mabibi na mabwana na Wanaafrika wote kokote mliko ulimwenguni, waganga tai na wanafunzi tai kokote mliko ulimwenguni. Ni matumaini yangu wazima wa afya, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine ni mzima wa afya. Ikiwa katika mwendelezo wa kuweza kupeana elimu kuhusiana na ukuu wa tiba za asili Afrika Mashariki na Kati. Awali ya yote, kwanza ndugu zangu, kabla sijaingia kwenye somo langu la leo, kwanza naomba nitoe tahadhari kuhusiana na mamluki ambao wamekuwa wakishambulia klipu hizi huko TikTok na kuweza kuandika namba zao za simu wakijinasibu kwamba wao ndo wamiliki halali wa klipu hizi au wao ndo kina Mkalimalela Herbalist Clinic. Kuweni makini sana na matapeli hao wa kimtandao ambao wanachukua klipu hizi huko TikTok za elimu kwa lengo la kuweza kujinufaisha. Yaani wanaweka namba zao za simu ionekane kwamba wao ndo wamiliki wa hizi clip na wao ndo kina Dr. Riziki. Kuweni makini sana na watu hao. Namba zangu ambazo unaweza ukapata fursa ya kuweza kuniandikia maoni yako au ushauri wako kuhusiana na masomo haya yanayoendelea, namba ni zifuatazo. Anza na alama ya kujumlisha 255 66 04 00 56. Hiyo ni namba ya WhatsApp ambayo inapatikana kokote uliko ulimwenguni. Ukitaka kuweza kunipata kwa WhatsApp tumia hiyo namba hiyo. Nairudia tena, anza na alama ya kujumlisha 255 766 040 056. Hiyo ni namba ya WhatsApp. Namba ya kawaida, anza na alama ya kujumlisha 255 716 75 7373. Na kwa nchini Kenya, anza na alama ya kujumlisha 254 759 514 100. Hizo ndo namba halisi ambazo unaweza ukanitafuta na ukanipata kwa ajili ya maoni yako na ushauri wako kuhusiana na hizi elimu tunazozitoa. Kwa kweli makini sana kwenye hilo. Sasa moja kwa moja niende kutoa somo langu la leo au elimu yangu ya leo, na hii elimu hii nahisi itakuwa ni faida kubwa hata kwa madaktari wenzangu wa tiba za asili. Mbele yangu hapa nina usembe. Mbele yangu hapa nina usembe. Huu usembe mnaouona hapa, kameramani naomba wasogezee kamera yako, wasogezee waweze kuona huu usembe na faida ya usembe huu. Usembe mnaouona mbele yenu hapa, huu ni usembe. Wote huu ni usembe aina moja, wote huu, hata huu wa kwenye chungu pia ni usembe, na huu na huu ni usembe. Sasa nataka kwenda kutoa elimu. Usembe huu ni usembe ambao tunasema usembe kizimba, yani ni kizimba cha wadudu wanaotambulika kwa jina la mkumbula. Hawa ni mkumbula, na mkumbula hawa, hii ni usembe. Narudia tena, huu mnaouona hapa ni usembe.
Usembe huu umetokana na wadudu aina ya mkumbula. Wadudu hawa mnaowaona hapa kwenye video hapa, hii clip mnayoiona hapa juu hapa, hawa ndio mkumbula, ambayo asili yao hawa wadudu ni kufuatana, yani huwezi kukuta wamefarakana, yani wako mbalimbali. Kama mnavyowaona hapa kwenye video hii hapa juu, ndivyo ambavyo walivyo. Yani unakuta misafara yao mingi inakuwa ni ya kujifata, yani unakuta mwingine kamng'ata mwenzie kwenye mkia na mwingine na mwingine kamng'ata mwenzie kwenye mkia, wanakuwa wako mstari mmoja, wanaitwa mkumbula. Mkumbula ni neno la Kinyamwezi lenye maana ya kwamba mkumbukwa. Naomba unielewe vizuri hapo. Mkumbula ni neno la Kinyamwezi au jina la Kinyamwezi lenye maana ya kwamba mkumbukwa. Kwa hiyo hawa wadudu wanaitwa mkumbula Kinyamwezi, sijajua kwenye makabila mengine huko. Kama mnavyowaona hapo, huwa yani wao kama wamechoka kupangana katika safari yao, labda waliokuwa wakielekea, huwa wanajikusanya sehemu moja, wanakuwa wamelaliana, ndo asili yao. Yani huwezi kuwakuta wamesambaa, yani mwiko mkubwa. Sasa hawa wadudu hawa usembe wao ndo huu, wanakusanywa pamoja hawa wadudu, kisha wanaenda kukaangwa kwenye chungu kama hiki, wanawekwa, unaweka kwenye moto, halafu unaanza kuwakaanga kidogo kidogo, unawakaanga kidogo kidogo mpaka wanawiva kabisa. Wakishawiva, wakishakauka, nikiwa na maana kwamba kuiva ni kukauka, wakishakauka ndo unaenda kutwanga, unachekecha, unaenda kupata usembe huu. Sasa una kazi gani usembe huu? Kama ni wepesi wa kuweza kufuatilia yale masomo yangu ya nyuma, juzi kati nilikuwa na somo na kama hujawahi kuliona, nilikuwa nasema kuna somo fulani hivi nilikuwa nafafanua dawa aina ya nsamba. Dawa aina ya nsamba ni dawa zinazohusiana na mambo ya mahusiano, mapenzi na kadhalika, kuimarisha ndoa, vitu kama hivyo. Tunaita dawa ya nsamba, dawa ya Kisukuma au dawa ya Kinyamwezi. Nilikuwa naitengeneza, natoa elimu yake nafikiri juzi kati tu hapa, hata wiki haijaisha. Sasa katika hiyo dawa niliyokuwa naiandaa, kizimba chake ndo kizimba cha wadudu hawa mnaowaona hapa, wanaitwa mkumbula, ambao ndo usembe wake huwa hapa. Sasa asili ya wadudu hawa, namna ambavyo huwa hawaachani, ndo tunaenda kupeleka kwenye tafsiri ya hiyo dawa ya mvuto, dawa ya kupendwa, dawa ya kutokuachana, dawa ya kukumbukwa. Tunaenda kuipata kupitia kizimba hiki hapa. Kwa hiyo unapoandaa ile dawa ile yoyote ile ya mvuto ya kupendwa, changanya kijiko kimoja ya usembe huu wa mkumbula. Ukishachanganya hapo kwenye hizo dawa zako za mvuto, ndo zile dawa ambazo nilisema unao uwezo sasa, umeshachanganya na hiki kizimba, ukapaka mkononi namna hii, ima na ukapaka hata kwenye paji la uso, ukaenda labda kwenye makongamano yoyote au mikusanyiko yoyote, kitendo cha kumshika binti tu hivi, unaweza ukashangaa unaondoka naye. Unaondoka naye. Unaweza ukamshika tu hivi, hebu twende njoo tufanye mazungumzo kidogo tu, haijalishi anakujua au hakujui, unaondoka naye kwa sababu ya uchawi huu wa kizimba. Wadudu hawa hawaachani kamwe. Ndo tafsiri ya lile somo nililolitoa nyuma. Sasa mkumbula hii mkumbula tunayoizungumzia, kwa mfano kwako wewe imetokea mmeachana na mke wako au mpenzi wako, kakuacha wewe bado unampenda. Dawa ambayo utakayokwenda kuichukua kwa mganga kwa ajili ya kuweza kumpa kumbukumbu yule mpenzi wako ni dawa hii. Kizimba hiki kinaingia kumbula. Unaichukua kidogo, unaichanganya na dawa za kuchoma. Alafu baada ya hapo unaenda kuchoma kwenye kibatari au hata kwenye moto, lakini ni nzuri zaidi ukachoma kwenye kibatari. Kibatari ni nini? Wengi mnaweza mkaona kwamba labda kibatari ni kitu gani. Kingekuwepo hapa ningewaonesha, lakini hata nitoe tu mfano. Ni taa, zile taa za kizamani, sawa? Taa za kizamani inakuwa kama hivi. Hapa panakuwa na utambi, umeme hamna zamani, stima, unatumia kiberiti kama hiki. Ukienda vijijini bado zipo hivi vibatari, unaweka mafuta ya taa, unawasha namna hii. Sasa ukiwa na kibatari kama hiki nyumbani, unachukua hiyo dawa yako ambayo umepewa na mganga, Ambayo ina mchanganyo huu wa mkumbula. Unainuia hapa kabla hujawasha kibatari chako. Unainuia, mimi fulani bini fulani, kuanzia leo na kuagiza wewe mkumbula mwenye tafsiri ya kuweza kukumbukwa, kanikumbushie huyu mpenzi wangu fulani, kuanzia sasa awe mwenye kunikumbuka mimi usiku wake wote, uwe wenye ndoto dhidi yangu. Yaani ndoto zake zote za usiku aniwaze mimi na anikumbuke mimi. Ukishanuia hayo manuizi hayo, hiyo dawa umeshanuia, ndio unachukua sasa kibiriti chako unakiwasha namna hii. Ukishakiwasha namna hii, kile kiberiti tap umeshawasha inawaka kiberiti, kibatari chako sasa unaenda kutafutia sehemu na kiweka. Hakikisha kisizime mpaka asubuhi. Mfano umewasha labda saa 2 usiku au saa 3 usiku, basi usikizime mpaka kesho asubuhi saa 12. Okay, unaweza ukakiweka hata kwenye ndoo, ndoo ambayo iko empty, unaweka humo kwa ajili ya kuhofia upepo usizime. Kwa hiyo utafanya zoezi lako leo, utafanya zoezi lako kesho mpaka hata siku 14. Ndoto atakazozipata kule na misukosuko atakazozipata kule na kumbukumbu atakazozipata kule kuhusu wewe utashangaa. Yaani unaweza ukashangaa hata kama usimpigie simu akaanza kukusumbua kwenye simu hata kukujulia hali. Mnaweza mkawa hata miezi 6 hamjawahi kuongea. Haijalishi kule kaishapata mpenzi mwingine au hajapata, utamtesa kupitia hii mkumbula. Utamtesa mpaka atachanganyikiwa kupitia hii mkumbula. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni moja ya faida ambayo nawapa, mkae na kuijua. Na hata zile dawa za limbwata, zile dawa za limbwata zile, mara nyingi dawa hizo huchanganywa pia na kizimba hiki ambacho sasa unaweza ukapaka kwenye zakari yako au kwa bibi kama ni mwanamke, wakati mnaingiliana na mwenza wako asikuache. Yaani ikawa ni hivi hata kazini, na inaweza ikageuka kuwa kero. Huko kazini ameshakupigia simu, huko kazini ameshakupigia simu, unaona eh? Ameshakupigia simu huko kazini kutaka kujua unarudi saa ngapi. Yaani inakuwa ni kero. Unaweza ukamwacha nyumbani, lakini bado akawa ni msumbufu, anataka atoke na kila mahali, kama namna hao wadudu wanavyokuwa wanafuatana. Sasa hii faida nimeona niitoe kwenu ninyi wanafunzi na madaktari wenzangu, ili mpate kuweza kujua wadudu hawa sio wageni kwenu. Mkumbula hawa sio wageni. Na hawa wadudu mara nyingi huwa wanapatikana nyakati za mvua, yaani mvua wakati zinaenda kuishilizia, na wao ndo wanajitokeza wale wadudu. Sasa mara nyingi huwa nikipata bahati na wavuna tu wa kutosha, napata kama hivi. Huu mchanganyo mnaouona hapa wote huu tulivuna tukapata kama ujazo kama wa lita 4. Huu wote tulipata wadudu lita 4. Halafu wakaja wakakaangwa vizuri, wakakauka, wakatwangwa, ndio tukapata usembe huu. Na unapowakaanga wakaange kwa manuizi. Na unapotengeneza dawa yako, nenda katengeneze dawa yako kwa manuizi, ili dawa iende ikafanye kazi vizuri. Usifanye dawa yako pasina kuweza kuinuia, unapoteza muda. Nuia dawa yako, ijue inaenda kufanya nini. Nishawahi kutoa mfano nikasema hivi, wewe nikupe saizi 10,000, naenda sokoni. Unaenda sokoni kufanya nini? Na sijakwambia ukanunue kitu. Si utafika usimame tu. Sasa kama utafika usimame tu, mimi si kwamba hujui cha kununua, lakini nitakapokuambia nenda sokoni kaniletee maembe, nenda sokoni kaniletee nyanya chungu, utaenda ukafanya hivyo. Vivyo hivyo hata kwenye hizi dawa, kwa sababu zinakuwa zinamilikiwa na ulimwengu wa roho. Dawa hizi zinamilikiwa na ulimwengu wa nguvu za kiroho. Kwa hiyo lazima ujenge utamaduni wa manuizi, ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo nimeona nishare na nyinyi klipu hii kwa uchache sana kwa ajili ya faida. Asanteni, sitaki kuwachosha. Tukutane katika vipindi vingine. Asanteni sana.
Unaangalia PTVTanzania, nawapenda sana. Mwah.